And I'm sure sio lazima uguess magazeti ya leo yako vipi? Magazeti ya leo sio lazima kuna mtu ameliwa na nzige.
Nzige imekula
Nzige imemla mtu.
Minister of Agriculture.
Wacha nianze na gazeti ya People Daily front page.
Ona.
Why Uhuru sacked defiant Kiunjuri. Did you know last week tulisoma gazeti hapa na People Daily ilikuwa inasema Kiunjuri is anataka
Hey, the People Daily is spoiling for a sack. Yeah. Akikuja kwanza yeye mwenyewe anasema I'm not surprised.
ameweka advert kwa gazeti zote. Ameweka advert akiexplain.
Akisema shida iko wapi? Hebu nisome advertisement.
Wewe nikuonyeshe advert ambaye amenunua nani zote, sio ati moja tu, zote amenunua, ameweka statement pale.
Amenunua gazeti.
Ameweka hiyo ni gazeti ya The Standard, ameweka advert pia gazeti ya
Hey. Personal statement by Honorable Mwangi Kiunjuri on January 14, 2020. As you all know, the president has reorganized his government this morning.
ameweka statement.
Not that he has reorganized, has sacked him. I take this opportunity to thank him most sincerely for our friendship and most importantly for the honor and privilege that to serve the government and the cabinet secretary.
Ni kuexplain tu yenye tunajua.
Oh, ni sawa tu. Basi.
Ameamua sasa mimi nilikuwa nasema si angesave hizo pesa kwa sababu sasa hii kazi noma. Angesave hizo pesa baada
Ako sawa, ako sawa.
ako sawa.
Kiunjuri ako sawa.
Kiunjuri ako sawa. Anyway, tukisonga mbele gazeti ya Daily Nation, did Uhuru sack Ruto's running mate?
Kiunjuri ako sawa.
Wana insinuate katika gazeti ya Daily Nation kwamba Kiunjuri alikuwa anafaa kuwa running mate wa Ruto.
Sasa si ndio wakati wa kuchapa kazi vizuri basi.
Sasa hii anaweza piga siasa vizuri.
Kama nilikuwa kwa running mate, sasa saizi kuna time nzuri sana ya kufanya hiyo kazi.
Alafu kuna picha pale ya the nominated cabinet secretary. Same story unaipata katika ukurasa gazeti la The Standard ukurasa wa kwanza. Uhuru fights back, eh? Uhuru apiga vita ama ana clap back tena kwa mpigo zaidi. Kuna picha pale ya mawaziri ambao the new waziri kama former Senator Mutahi Kagwe ambaye hivi sasa amekuwa nominated kama waziri wa health. Alafu pia kuna Betty Maina ambaye amekuwa nominated kama industrialization cabinet secretary. Hiyo ni katika gazeti ya The Standard. Lakini nataka turudi nyuma katika gazeti ya Daily Nation, Unbowed Survivors of the Dusit Attack. Leo ikiwa ni tarehe 15 mwaka wa 2020, it's one year since attack ambayo ilitokea pale Dusit.
Poleni sana.
Poleni sana. Na kuna account ya pale watu ambao walikuwa wanafanya kazi pale wakizungumza. Make sure unajipatia gazeti yako ili upate kujua zaidi. Alafu kumbuka pia tunaendelea kusonga mbele ndani ya gazeti ya People Daily. It is BBI way or the highway. Huyo ni rais anaambia kila mtu ambaye anafanya kazi katika serikali yake, it is the BBI way or the highway. Na ukiangalia wewe ndio utaamua.
Wewe ndio utaamua. Unataka highway ama BBI way.
Kuna mtu tayari ashapata the highway. Hamna cha BBI highway ama the highway. Anyway, kuna story ambayo pia imenipiga tatu bila, na ni kwa sababu Kenya tunapenda kuchukua our sweet time. Kenya pays dearly for failure to act on locust warning. Apparently kulikuwa na warning.
Wa?
Kulikuwa na warning and
Kulikuwa watu wameshaona locusts zikikuja.
kulikuwa watu washaona kwa sababu wanasema zinatoka kule Somalia, zingine zimetoka kule Ethiopia. There was a warning but he never took it seriously. Na niambie imefika Meru eh?
Nasikia zimefika Meru wiki moja sasa.
Zinatembea na nini? Zinakula miraa.
Zinakula miraa mbaya sana. Zinakula miraa.
Ziko hunters.
Ya ziko handas mbaya. The losses are crazy.
No, it's quite unfortunate.
So Meru poleni sana.
Watu wa Meru jamani, tunawaambia pole sana. Anyway, ndo magazeti ya leo. Make sure unajikamatia gazeti yako siku ya leo ili upate kujua zaidi. Right about now.